Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa bodi ya uajiri wa umma katika kaunti ya Bungoma, Joseph Makata, kushindwa kujibu maswali alipofika mbele ya kamati ya huduma kwa umma hii leo.
Sheria ya wafanyikazi inasema ya kwamba huwezi chukua pesa za pension ufanyie kazi nyingine, kwa sababu hizo pesa za pension ni mshahara ya wafanyikazi ambao wako already kwa payroll.
Na kuna watu wanaretire kila mwaka, kuna watu wanaretire kila mwezi. Sasa tunapotoa hizo pesa ili tupeane kwa village administrators, yenyewe pesa yenyewe haitoshi, kwa sababu unapoangalia kufatana na job group, hawa watu hata hawako advertise job group ya wafanyakazi itakuwa gani.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Majimbo Okumu anasema inasikitisha kuona serikali ya kaunti ikitangaza nafasi za kazi ya wasimamizi wa vijijini ila hakuna mishahara.
Jambo ambalo limeshtua sana katika sisi katika majadiliano ya leo ni kwamba tumegundua ya kwamba zile pesa ambazo gavana na waziri wake wamekuwa wakieneza kule nje ya kwamba wako na pesa za kuajiri watu, kumbe ni zile pesa za pension, pesa za gratuity.
Ongea kuwa tunataka tuajiri village administrators, hatukatai, lakini kufuatana na pesa ya bajeti yenye tuliwapatia 2018-19, hii pesa walipeleka wapi? Hawajawahi sema. Sasa saa hizi hawana pesa, wanajaribu kuplease, wanajaribu kuplay PR. I don't think as an assembly tuko tayari kufanya PR.
Amemtaka gavana na uongozi wake wote kuheshimu usemi wa wawakilishi na kamati hiyo na kufuata sheria zilizopo.
Tunataka kuwaambia watu wa Bungoma, MCAs are willing and ready hawa vijana waandikwe kazi, but kufuata sheria. Tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wakiandikwa kazi kuna pesa ya kutosha.
And we are telling the county governor of Bungoma that let him stop undermining the authority of the assembly. We are not going to lie low to see anarchy drifting into the governance of Bungoma County.
Nikiripotia K24 kutoka bunge la kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.